Mtazamaji wa Global TV Online, tunakutana tena mimi na wewe katika wakati mwingine. Jina langu naitwa Lucas Masungwa na leo bwana nimepata mgeni hapa ambavyo unafahamu hivi sasa dunia inapambana na gonjwa hatari la corona. Kwa hivyo tahadhari zimekuwa zikitolewa nyingi sana upande huu na upande ule katika nchi yetu ya Tanzania tukiwa tumechukua tahadhari nyingi sana. Serikali imetoa maelekezo kadha wa kadha ikiwemo kufunga shule katika ngazi ya awali mpaka vyuo vikuu, lakini pia tumepata kuona pia michezo, ligi mbalimbali zikisimamishwa hapa nchini. Kwa hivyo tahadhari zimekuwa nyingi sana na watu hasa wakisisitizwa kuweza kuchukua zile tahadhari na mambo yale ya msingi. Sasa kwenye jamii kila mtu ana njia yake ya kuweza kufikisha ujumbe, na leo nimetembelewa na ndugu yangu hapa ambaye kama ambavyo unamuona katika picha hiyo, muonekano wake unaeleza ujumbe fulani, na ujumbe huo basi yeye mwenyewe atazungumza na kutuambia ni kitu gani ambacho anaportray kwenye jamii kuhusiana na hatari ya ugonjwa huu wa corona. Bwana, mambo vipi?
Salama, habari yako?
Bwana super, naona mzee umedamshi.
Kiasi.
Majina yako tafadhali?
Mi naitwa Tanzania Joka au Tanzania Jokeri.
Okay.
Yeah.
Tanzania Jokeri au Tanzania Joka. Mtazamaji unamuona jinsi anavyoonekana na ukimtazama kwa muonekano ni kama amechora picha fulani hivi kwa kile kirusi cha corona jinsi ambavyo kinaonekana. Kwa mfano ukimtazama kwenye paji la uso wake, lakini pia rangi jinsi ambavyo amezichorachora na anaonyesha mapafu, basi sehemu za mwili za ndani. Lakini atatueleza kwa nini ameamua kufanya hivi na sanaa hii. Lakini natamani kujua hii sanaa ilianzia wapi? Kwa nini uliamua kufanya sanaa ya design hii kwako?
Yeah, sanaa kwanza ni pana kama tunavyojua ina vipela 8. Kuna mziki, kuna uchoraji, uchongaji, ususi na vingine. Kwa ni katika sanaa yangu au professional yangu ya sanaa ni vipela vyote nimevibeba. Kwa hiyo unaanza na kimoja kimoja, ukaanza kuportray kila ulichonacho. Kwa hiyo imefikia kipindi hiki nimeona sanaa ya michoro nianze nayo ambayo ilikuwa 2019, nikajaribu kuitoa nje kwa sababu nilikuwa nayo ndani yangu, kuitoa nje na kushirikiana na wenzangu kwamba tunaweza kuportray vipi kitu kipya katika jamii, kwa sababu sanaa zipo nyingi.
Ndio.
Unawezaje kujitofautisha? Lazima uje katika namna tofauti. Unaweza kuwa unachora, lakini unawezaje kujitofautisha na ikawa na nafasi nzuri katika jamii na ikasaidia wanajamii kuelewa, ikasaidia watu kutangaza vitu vyao kupitia human billboard.
Okay.
Yeah.
Umezungumza kwamba vipera kadhaa na wewe umesema inaonekana kuna vipera vingine ambavyo ulishavifanya katika sanaa.
Yapo ni vipela vingi, kwa mfano kipela cha mziki nishafanya, uigizaji nishafanya, ushoraji, uchongaji nimefanya, kwa sababu ndo professional yangu ambayo nilikuwa nasoma Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo ambayo inajulikana kwa jina la Tasuba.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa nikivifanya, lakini siku zote nataka kusema ukitaka kufikisha kitu kwa haraka anza na kimoja.
Okay.
Huwezi kuanza na vingi, vitakushinda. Yeah.
Kwa kwenye muziki ulikuwa unatumia jina gani?
Nakumbuka kwenye muziki nilikuwa natumia Brilliant Blandi.
Bwana, hebu turudi sasa katika sanaa hii sasa ya uchoraji wa mwili.
Yeah.
Nimekuona katika matukio kadhaa ukiwa unafanya hivi. Kipi hasa ambacho kilikusukuma wewe kuweza kuifanya sanaa hii ya uchoraji?
Kwanza sanaa ya uchoraji nimeitenga kama ni mada au ajenda ambayo ni tunarudisha kwa jamii, kwamba mimi sina pesa, mimi sina cha kuwapa wananchi wangu walio support kitu changu nilichokifanya cha uimbaji na sanaa zangu tofauti tofauti. Kwa ni kipindi kimefikia hatua kwamba naweza kuwalipa nini walio ni support, naweza kuwalipa kupitia michoro na kuwaelimisha vitu tofauti tofauti. That's why ukaona kwenye swala la uzalendo kama utalii ambao ni kuwa na timu yangu, tukizungumzia utalii unawezaje kuportrayiwa kupitia sanaa mbalimbali, kwamba umebarikiwa kipaji lakini unaisaidiaje nchi yako uweze kufikisha ujumbe, unasaidiaje watu wa media kuwapa kitu fulani kipelekeni kwa wananchi fulani, kwa sababu watu wanatafuta habari lakini habari hakuna. Kila siku tunazungumzia umevaa shilingi ngapi, msanii ile wigi lako shilingi ngapi, lakini huwezi kutumia fursa na nafasi uliyokuwa nayo katika jamii kuwafikishia ujumbe kwamba talii Tanzania, ishi Tanzania, mgeni karibu, tuna wanyama fulani, tuna mlima fulani, na watu wakaelewa kitu gani unamaanisha, kwa sababu wewe una influence kubwa kuliko kutumia nafasi yako kutengeneza tension ambazo haziko positive katika jamii.
Okay.
Kwa ndio maana nikatumia muda huu hapa kuformulate team, kuformulate watu ambao tunaweza tukasapotiana kwa kidogo tulicho nacho kufikia watu na kuwaelimisha katika vitu tofauti tofauti.
Okay.
Lakini katika hatua hizo, ajenda ya utalii ndo ajenda tulikuwa tumeibeba, tulianza nayo tarehe 8 Katika mechi ya Simba na Yanga ambao tulikuwa tunaonyesha Watanzania kwamba Tanzania ni nchi nzuri, imebarikiwa milima, imebarikiwa wanyama na ina uoto mzuri wa asili ambao unaweza ukatalii na ukajifunza vitu.
Okay.
Na sio jukumu la wageni tu kutalii Tanzania. Tunawaambia nyie, kama mmeweza kuja kutalii uwanja wa Taifa ukaangalia burudani, unaweza kutumia siku moja ukaenda Saadani, ukaenda Mikumi. Lakini katika hilo tukaona siku kadri zinavyozidi kwenda ikatokea janga kubwa ambalo ni corona. Utawezaje kumshawishi mtu atoke kwake wakati kuna challenge inaitwa stay home? Mtu anaambia epuka manini mkusanyiko.
Mkusanyiko.
Mtu anaambia kuwa makini kufanya hivyo, utamwambiaje akatalie? Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Tunawezaje maliza kwanza tatizo tusogee? Ndio tukaamua tuje na kampeni ya kurudisha katika jamii, tubadilishe mfumo katika talii Tanzania, ishi Tanzania, tuwaambie jikinge na corona.
Okay.
Corona ina athari katika masuala ya kitalii. Kwa so athari kubwa sana mojawapo katika sekta mbalimbali ni sekta ya utalii. Tumeathirika sana.
Okay. Sasa kampeni hii au kampeni hii jinsi ambavyo nyinyi wewe unaamua kutuma ujumbe kwa jamii kwamba watu waepuke corona, njia gani ambazo unazitumia kuweza kusambaza ujumbe wako kwa jamii?
Natumia sanaa hii ya michoro kuportray dhamira mbalimbali au dhima mbalimbali.
Kwa mfano?
Kwa mfano, ilikuwa ni juzi Jumamosi nice, nimetengeneza Mr. Corona idea ambao mimi najichora mwili mzima na kuwa ni kirusi ambacho nime affected. Kwa naenda kutoa tahadhari, kutoa rai na kuwakumbusha wananchi kwamba popote ulipo corona inaweza kawepo, na ndio maana umeona niko kwenye daladala, mwendo kasi, niko pikipiki, niko sokoni, nawaambieni, niko sehemu za watoto wanaocheza mpira, niko sehemu ambao wananunua vitu kwamba unaposhika pale anaweza kaja mtu akashika.
Daladala, pikipiki.
Kwa hiyo popote ulipo corona yupo. Na ndio maana kuna sehemu nyingine naenda kununua, wanakuja masharobaro wawili, mmoja ananao mwingine anachukulia poa. Lakini aliyechukulia poa anaenda ndani, kumbe kuna corona. Kwa hiyo muda corona haina saa, corona haina tajiri, corona haina sharobaro. Mtu yeyote achukue tahadhari zilizotolewa na serikali, kwa sababu muda wote unaweza kuipata corona. Kwa hiyo unavyokuwa ni Mr. Corona, mimi sijaathirika, lakini nakuonyesha kwamba muda wote unaweza kukutana na kitu ambacho kimeathirika na wewe usijue, ni invisible. Na ndio maana natumia nafasi hiyo, na ndio maana mtu akiniona tu lazima aogope. Na mimi kuogopeka kwangu inabidi uogope hivyo hivyo corona. Yeah.
Watu jamii wanavyokuona huko mtaani ukizunguka wanakuchukuliaje?
Cha kwanza ni pongezi kubwa, na wananichukulia kwa uoga, yani wananiogopa, na mimi ndio ninachokitaka kwamba iogopeni corona zaidi ya mimi, kwa sababu mimi sina, ila naonyesheni hatari ya corona. Kwa mfano hapa ni mapafu yameathirika. Mtu ukitoka kwa hey, mapafu yake yameathirika, ushapata ujumbe kwamba kumbe corona inaathiri sehemu za mapafu, sehemu ya figo.
Okay. Okay.
Kumbe corona ina dalili zake mojawapo, unakuta koo labda limefanyaje
Imepata hizo effects hizo.
hizo hapo effect, mtu unashindwa kupumua vizuri, unashindwa kukohoa, unakohoa nini hivyo.
Okay.
Kwa hiyo unakuja kuangalia hizi sehemu za mbele, unaangalia corona, kumbe ukijigusagusa sehemu hizi unapata corona kama kuna mtu nini. Kwa hiyo unajaribu kuonyesha watu. Na licha ya hivyo tumepita baadhi ya sehemu, masoko, mtaani, tukiwa na sanitizer, tukiwaelekeza hiki ni kitu muhimu hivi na hivi.
Okay.
Unaongea naye moja moja, lakini changamoto yetu ni kwamba hatuwafikii watu kwa wingi kwa sababu labda vyombo vya habari vinachukulia issue labda personal, lakini ni kitu ambacho inabidi tuungane, serikali, wanasanaa tofauti tofauti, na kutoa tahadhari kila siku enda kwa Mungu kwamba hili jambo sio la mzaha.
Okay. Kuna namna yote ambavyo umejaribu kufanya kazi na Wizara ya Afya?
Kwanza ni kama nilivyosema, ninarudisha kwa jamii, na mimi nimekuwa na mafanikio katika hili, lakini sio celebrity mkubwa.
Ndio.
Watu wengi wanaamini celebrity ndo maturity katika kufanya vitu. Kwa ili umwaminishe, ili waonyeshe kwamba mimi naweza, hebu fanya ulipo, then waje ukutoe ulipo wafanye katika namna nyingine. Kwa hiyo sio mbaya kama ninafanya hivi, ikitokea nafasi ya kufanya nao nitafanya nao kazi, kwa sababu lengo ni wafikie watu. Hii ninarudisha kwa jamii, sipati chochote. Wanasema ni kazi bila maslahi, lakini wanaofaidika ni wale wanaofidi ile habari na kujikinga na habari hiyo. Mimi ni furaha kwangu. Kwa hiyo ikitokea nafasi ya kufanya hivyo vitu vikubwa zaidi, makampuni ya sanitizer, makampuni ya nini, tutawapelekea watu.
Okay.
Kuna watu wengine hawasikii, lakini kutumia picha anaelewa.
Okay.
Kwa hiyo nitashirikiana na kila mtu ambaye anahisi uko positive katika kufanya hili jambo. Makampuni ya hizi hapa maski, makampuni ya sanitizer, Makampuni mbalimbali yaliyoathirika kuhusu na corona inabidi tupinge ili tuendelee na kazi zetu za kiuchumi.
Maski hizo. Okay. Pengine sasa mtu anayekutazama wakati huu anatamani labda kuungana na wewe katika kampeni hii na kuweza kufanya kazi na wewe, anatumia njia gani kukupata? Labda mawasiliano au kuna mtu ambaye anakutana naye kama uongozi kama ambavyo umezungumza?
Yeah, kama hivyo nimezungumza simply na marketing manager ambayo ni Midola, lakini pale pia kwenye bio yangu Tanzania Joka kuna namba zao wote ambao ni director manager of media ambao ni Rajab Kinoge Life, ambao namba zake ziko pale, manager namba zake ziko pale.
Hiyo ni ya Instagram account yako.
Instagram account ambayo ni Tanzania Joka, lakini na details za managers wangu wote wawili. Ukicontact na mmoja atamjulisha mwenzake, then mtazungumza, kwa sababu tuna utaratibu, tuna mipango, tuna rooms. Wewe unaweza kukaa katika room hii kwa taswira yako, unaweza kukaa hapa tukafanya hivi tukafikia watu na ikawa ni positive sana.
Okay.
Na pia kama sio mchoyo wa fadhila, kuna vitu vingine ni vya kiofisi zaidi, manager atazungumzia kidogo kuhusu hilo jambo, lakini kwangu mimi niko tayari na nishawaambia managers, pokea kila mgeni, tushirikiane katika hilo. Labda atakayekuja na maslahi ya kitaifa kuzidi maslahi ya kizalendo kwanza.
Ukiachana na kazi hii ambayo unafanya, umeniambia umeshafanya masuala ya utalii, kitu gani kingine ambacho umeshakifanya kimekutambulisha kwenye jamii?
Kitu kwanza cha kwanza kilichonitambulisha sana kwenye jamii ni promotion za Harmonize ambayo ilikuwa ni Uno Show, kushoto kulia zote nimefanya, kushoto kulia nimefanya Uno Show Kariakoo na nyingi nyingi nyingine.
Umeshafanya zote hizo?
Kuna Tandahimba tumesafiri wote, na pia kuna kampuni moja hapa alikuwa ni ambassador katikati, nimefanya project kubwa sana pale ya kibiashara na hizo Tanzania wanaifahamu.
Okay. Okay. Bwana, mimi nafikiri nikushukuru sana kwa time yako. Lakini pia naamini kwamba video hii ambayo tunaifanya, mazungumzo haya tunayofanya hapa kupitia Global TV yatafika mbali sana, kama ambavyo unafahamu Global TV tunafika mbali, tunafika dunia yote. Kwa hivyo watu watakuona, lakini pia watu watapata nafasi ya kuweza kuwasiliana na wewe na namna gani ambavyo wanaweza kukupata. Wewe binafsi unapatikanaje kwa namba ya simu, na wakumbushe pia mitandao yako ya kijamii kama Facebook, Instagram, labda YouTube account na hizo.
Yeah. Instagram natumia Tanzania Joka, ambayo kuna namba za managers wangu wote katika bio pale.
Sawa.
Utasoma, utamchagua manager directing, utamkuta pale, jina yake ni Meritagi, namba yake ya simu ipo, marketing manager namba yake ipo. Kwa mimi muda mwingi na concentrate jinsi ya kudeliver vitu katika ubunifu.
Sawa.
Kwa hiyo wale nimewaweka, tunashikana, tunasaidiana katika nafasi hiyo. Kila mtu ana kazi yake, anajua watapeana majukumu, ikitokea kitu wahusiane nani, watakuelekeza kila kitu.
Okay.
Yeah.
Okay. Bila shaka anayetutazama wakati huu ameweza kupata ujumbe mzuri sana kutoka kwa Watanzania wenzako ambao umewaona hapa kupitia Global TV Online. Jina langu mimi naitwa Lucas Masungwa, nilikuwa na Mr. Joka, lakini pia nilikuwa na kiongozi wake hapa, ndugu yangu, majina yako?
Ya, naitwa Midola Peter.
Midola Peter. Basi sote kwa pamoja tunakwambia kwamba corona ipo, corona ni kweli, corona ni halisi. Kwa hiyo hakikisha kwamba unafuata yale mambo ya msingi. Hakikisha unanawa mikono yako kwa maji yanayotiririka takriban sekunde 20 hadi 30, lakini pia hakikisha kwamba unapopiga chafya au kukohoa, ziba mdomo wako maeneo haya kwa kiwiko cha mkono wako. Kama una leso au kitambaa pia funika, lakini pia epuka misongamano isiyo ya lazima, lakini safari pia ambazo sio za lazima hakikisha na zenyewe pia unajiepusha nazo. Lakini pia fuatilia sana vyombo vya habari ili uweze kukutana na taarifa kama hizi ambazo unazipata hapa kupitia Global TV Online. Mpaka wakati mwingine, endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa Global TV Online.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.